Hapana.
Na tumekufa wengi,
Wacha Musa aongee, wewe ukiwa na point utaenda. Wacha hiyo.
lakini mimi najua sisi wajinga kwa hizo kifo zote tunaona,
It is so painful. Kijana mmoja wewe peke yako uko kwenyu na uko. Achana naye. Leave it alone. Huwezi cheka juu ya kifo ya mwingine.
na kifo ya Ojwang ni uchungu zaidi, na nimeona siasa imeanza, mumeanza nayo siasa. Majenzi mko sawa na mko na haki ya kuenda maandamano. Ni jinsi mwenzenyu. Oh, I think tumekufa sana,
Kuja hivi.
tumekufa zaidi. Hata saa hii ukifungua Citizen ukisikia wenye wanapotea wengi ni Odhiambo, Brian, Omondi, Ochieng, Onyango, wote Wajaluo.
Mjaluo.
Tuko tu hatuongei. Nasikia watu wengi wanauliza ati mbona Raila asiongee? Raila yuko ako ng'ambo anakula na akuli zaidi, baba usiongee. Anaongea nini? Nini yenye Raila anaweza ongea yenye wewe huwezi ongea? Kila kitu Raila, Raila, kila kitu ni Raila.
Leave Raila alone.
Tumekufa zaidi. Mambo ya kifo na Raila inaingiliana aje? Ni Raila ndiye aliua mtu mwenye aliua Ojwang achukuliwe hatua, ashikwe na wekwe ndani. Na kama ni siasa, hata sisi tunajua siasa, hakuna mwenye hajui siasa. Na ningependa kuambia baba yangu Raila Amolo Odinga, inafaa tupige hesabu na tupige hesabu na tupige hesabu zaidi juu tumetegwa. Na mimi nafikiria tu kwa bahati mbaya tuterese juu Raila Amolo Odinga maybe kama atasupport William Samoei Ruto, asimame, hawezi support mtu mwingine. Kama atasupport William Samoei Ruto ni yeye asimame, lakini tena Raila tena ataungana na mtu mwingine kutoka Mount Kenya, inafaa chukuliwe akili yake ipimwe. Juu siasa ya Kenya ni ukabila. Sasa hivi mambo wameweka ukabila, ati Wajaluo munakufa na muoni na muko kwa serikali. Jaluo tu. Hata kitu wataki saa hii, na hii nakwambia free. Wajaluo mwenye nanisikia leo. Oh, kwanza wacha niombe msamaha kabla niongee hii. Nakwambia free. Baba yetu Raila Amolo Odinga. Asma bana baby baby bear kidogo.
Yani ng'ano.
Habibi wo bianya rai. Ni wo bana.
Dongo yase wuoyo.
Biami wo.
Omosh wuo. Wuo Omosh. Dhi mbele.
Mimi nakwambia free na unisikie. Jaluo mwenye anasikia hapa. Hatutaki president sisi. Hatutaki. Tumeibiwa miaka yote, hatutaki. Na tukisimama tena bado tutaibiwa. Raila kitabakiza nayo ni tuangalie malipa gani itakuwa mzuri tukua kwa serikali peke yake, hakuna kitu kingine.
Full stop.
Bora tu tukua kwa serikali peke yake. Sasa niambie saa hii ni sera gani yenye Raila atakuja kukuuza tena 2027? Gani? Gani? Majenzi ni sawa, mnaenda maandamano.
Ni haki yenu, lakini nyinyi pia msitumike. Na mimi najua OGNZ ni wale wale tu. Najua ni rika moja. Na ni wale wale tu. Wewe ukifikiria ati wewe ni Gen Z kuliko Gen Z mwingine, hapana, nyinyi wote ni ma Gen Z.
Rika moja.
Wacha Raila aitishe majenzi wake leo, utaona wale wale tu majenzi wa Raila ndio wale pia wanang'ang'ania, wanasema ati Ruto must go.
Ndio wako kwa barabara. Must go.
Ruto haiti majenzi, hakuna wengine, ni wale wale tu. Sisi tumekuja, ni wale, hakuna watu wengine, ni hao tu wako huku, wako huku, hakuna jenzi ingine. Wacha nikuje kwa hii kitu ya maandamano ya Gen Z ya Nairobi. Nimesikia wengine wanasema oh, ati Osi, ati Gaucho alitumiwa pesa sijui apange goose. Sijui Mosera amefanya nini. Oh, mimi nasema hivi. Hapa ni Nairobi. Hapa ni Nairobi. Na kila mtu mwenye ako hapa anajua kitu kimetoa kwao kimeta hapa Nairobi. Na ukifanya kitu, kwanza angalia mfuko yako, angalia nyumba yako na angalie kwenu. Ojwang amekufa. Ojwang amekufa. Ojwang amekufa. So wanatafuta justice.
Munipigie.
Waje ukwa kimbele mbele kwa vitu. Hatunaona wengine bado wanapigana na polisi. Bro, Kenya saa hii inapelekwa pole pole tu. William Samoei Ruto sio Uhuru Muigai Kenyatta. Hao ni watu wawili tofauti. Ongea venye Ruto anaongea. Nasikia venye Uhuru alikuwa anaongea. Bwana. Kama hii ndogo tu yenyu tu, hii ya juzi tu. Mpaka ndege ilikuwa. Ndege ilikuwa ya juzi tu peke yake. Kienda maandamano, enda maandamano, angalia kwenyu. Kama ukalia kwenyu iko sawa, enda. Mimi ndo nilikataa nisiende, siendi. Ukikutana moja kibaba, mimi Mosi, ukikutana mimi maandamano, unipige. Ukinipata maandamano, unipige. Raila hajasema naenda kufanya nini? Akisema rudi, nitarudi. Nimevaa sufuria kwa kichwa nikikimbia nayo. Hata mimi nimepigwa kama Ojwang kwa sasa. Kama singefanya nimekufa, hata mimi wangeniua. Ni hapa tu matupeni hapa tu Soweto, nilipigwa kama kitu kingine. Nikajifanya tu nimekufa. Hii sio kiki, hii ni ukweli. Wenye neno wenye nilitoka wenye nilikuwa nakaa. Which means waliambiwa msimuue, mumpige tu, mumpe discipline na mumuache. Hata ya Ojwang nimejua, mimi najua tu, sijui akili yangu inafikiria vitu mbaya. Nikawa naambia chukueni Ojwang mumpige, na kwa bahati mbaya wakampiga, wakamuua. Wachukuliwe hatua na wasisikwe. Kwa ile room yenye Ojwang alikuwa apelekwe hapo, hata yeye apigwe kichwa yake head, na kama atakufa mtu mwingine apewe, atupe. Akimiss unachukua tena unatupa mpaka tuone kwa nini hajakufa. Ojwang hajakufa. Lakini Wajaluo tukiweni macho, asanteni sana.
Safi akimaliza.